Rayvanny amejikuta akichezea povu la mashabiki baada ya kufanya remix ya wimbo wa Dayoo ambao unaitwa Huu Mwaka. Sasa huu ni wimbo ambao unafanya vizuri sana sasa hivi kiukweli. Kama umemfuatilia TikTok na kwenye mitandao mingine una trend sana. Na Dayoo kiukweli mwaka huu ameuanza vizuri sana kwa kutoa wimbo wake Huu Mwaka na watu wengi wameupenda. Sasa watu wanamchana Rayvanny kwamba amekuwa ni mtu ambaye anapenda kupita na upepo kama huu. Ikitokea pengine msanii mdogo ka trend na wimbo wake, basi lazima ataomba remix. Au limetokea jambo lolote lile la kutrend lazima atapita nalo. Unakumbuka ni hivi karibuni tu amefanya wimbo na Misomisondo ambao nao walitrend hivi karibuni tu, ikawa ni story kubwa sana. Sasa hivi baada ya Rayvanny kuposti kipande hiki cha remix, kuna comments zaidi ya 1076 ndani ya lisali moja. Na aliandika tu huu mwaka Dayoo X Chui, kama unaamini huu mwaka ni wa mafanikio kwako type amen. Sasa kabla sija kusomea comments hapa, nilichokielewa watu wengi ambacho wanakilalamikia hapa ni kwamba kama kweli alikuwa na shida kumsupport Dayoo, angefanya naye wimbo mwingine na sio kufanya remix ya wimbo ambao unafanya vizuri tayari, kwa sababu kutokea kwenye remix ya wimbo wake haimsaidii zaidi Dayoo, kwa sababu hata wimbo wenyewe remix imewekwa kwenye channel ya Rayvanny. So maana yake mapato yanaingia kwa Rayvanny. So watu wengi pia wanamwambia hicho kitu kwenye sehemu ya comments hapa. Ingawa Dayoo amekuja kushukuru, amemwandikia mkubwa, Mungu akubariki sana Big, upendo ni mkubwa mno. Rayvanny akamwambia pamoja sana Blood, unapambana, you deserve it. So kwenye comments hapa nitaanza, si skip comments hata moja, ndio uone namna ambavyo na wewe ukitaka pia kujionea nenda kwenye page yake Rayvanny kwenye hiyo video ambayo ameiweka akizungumzia huu wimbo. Huyu ameandika ila Rayvanny bwana kisi trend kitu not bad, ila mngefanya nyingine. Mwingine kaandika wasanii wakubwa badala wawashike mkono watoe nyimbo, wakiona nyimbo imehiti wanaomba remix. Mwingine kaandika Rayvanny huwa anasubiri msanii mdogo akitoa ngoma kali ndio anadandia kufanya naye remix. Why usifanye naye wimbo mwingine mpya kama kweli lengo ni kumsaidia msanii mdogo? Mwingine ameandika mzee wa Kitonga unasubiri ngoma iwe hit ili udandie juu na ole wako uniblock. Isa ameandika kaka, kuna namna unafeli, mpambanie kwanza msanii wako Macvoice, achana na kudandia trending za watu, unaboa sasa. Sophie Ameloa ameandika kwa hiyo uko attention unasubiri featuring wakati unasemaga wewe ni msanii mkubwa ila style yako ni nzuri, big up. Medson ni Diego ameandika mtoto wameshamuharibia nyimbo tayari. Fa Lida ameandika tumechoka mzee wa upepo. Official Seba ameandika Chui hana ubunifu kabisa. Huyu mmoja ameandika anaitwa Adulayo Mtanzania, hii ngoma imepigwa kwenye treni ya mwendokasi. Fundi miguu mnaokimbilia kwenye comments polepole mnanikanyaga. Mwingine anaitwa Official King ameandika ushadandia upepo Chui. Romy Marcus ameandika Chui naye anapendaga kujipendekeza. Eddie Monster ameandika mwanetu wa kupita na upepo upepo. KB Flavor kazi nzuri lakini aliyefanya video apigwe fimbo. Ive Fonia ameandika kila comment wanalalama Vanny Chui amekuwa wa kusubiri hit adandie. Chui badilika, wamekushtukia. Rayvanny kwa professional, kawa professional wa kusoma upepo, Afrika upepo. Town Kid ameandika zee la kwenda na upepo. Shebi Bongela Boss ameandika du, Vanny Boy naye ngoma ikiwa kubwa lazima afanye namna ahusike hata kwenye remix. Jamaa anapenda kitonga sana. Matwidi Michael ameandika King of Windy. Du, sawa. Jeff ameandika bro, punguza kupenda remix za nyimbo za wenzio zilizo hit, kuwa mbunifu. Chawa Zongi ameandika Rayvanny ifike mahala ujibrand, sio kila chaka ukiliona unataka kujisaidia. Brother, mimi ni shabiki wako, unajishushia brand. Kwa misomisondo nilikuvumilia na huyu tafuta international, wala sikukataze kusaidia watu, ila mpe nafasi hiyo Macvoice na underground wenzake. Official Risha ameandika ila na wewe hapana, yani badala uende mbele unarudi nyuma, unaniudhi. Mr Trend ameandika mbona kila ngoma inayotrend unaenda kupita na remix mzee, uchukue upepo wewe. Mwingine Bonta ameandika hamna msanii hapo, bora hata WCB walikuwa wanamuongoza. Mwingine ameandika Rayvanny siku hizi unatoa ngoma bila mpangilio, hamna kitu kabisa, ukituliza akili yako utafanya poa, design kama una muhao, muhao kwenye kichwa chako. Anaitwa Mudi. Young D ameandika wewe mwanetu, mimi goma langu hujaliona au? Sawa. Official Longo ameandika mzee wa kamseleleko Vanny Boy. Mwingine anaitwa Jose Sako ameandika we kaka, tumekuchoka, toa nyimbo zako, remix za nini, weka idea yako, we chui au nyani.
Remix Boy mzee wa kufosi fosi kafosi awepo kwenye ngoma ya watu huu mwaka, kweli wa kufosi. Anaitwa Icon Baby. So angalia, ni hapa sija skip comment yoyote. Ukiingia kwenye page yake ya Instagram utakutana na hizi mvua za watu wakimshambulia kwamba jamaa amekuwa ni mtu wa kupita na upepo, akisikia msanii ka trend na wimbo anataka remix, ama chochote kile kimetrend basi atataka kupita nacho, sio mtu wa kuweka pengine idea zake. Nitasoma comments chache sana za mwisho. Huyu anaitwa Diamond Platnumz Memories ameandika, du, sema huyu mwamba wa Mbeya tushamchoka kwa kweli, mzee wa upepo umezidi ka hadi mwaka mpya. Baba Levo ongea kitu ndugu yangu. Mwingine ameandika kwamba kaka, ifike mahala ujue ukubwa wako, mbona kama unazidi kupotea, kama umeishiwa sema, ni bora uruhusu kuandikiwa kuliko kuendelea kuhangaika na kuombaomba kolabo. Mush Bozi ameandika amen, ila acha kuomba kolabo na ngoma zinazo trend. Dika ameandika zikitoka tuzo za msanii mwenye shobo zaidi Tanzania lazima ubebe mzee wangu. Mwingine anaitwa KB ameandika sema chui kwa kutembelea upepo wa wenzio hujambo. Eve Rizlo ameandika mzee wa Kitonga wanatembea na trending. Mzee acha kutembea na trend, kama mziki umekushinda achana nao. Anaitwa Uzie Yamosi Toi. Asta ameandika Dayoo, sisi tulitaka video ya wimbo wako huu, ni nini ushamba mkubwa sana unatoa remix chap chap kuua nyimbo yako, alafu maokoto yanaenda kwa Rayvanny na akaunti zake, na meneja wako Dayoo hapa amezingua, haipendezi hata kidogo. Mwingine kaandika ulidandia misomisondo ikakutokea puani, sasa hivi umedandia huu mwaka, hem tucheki labda itakuwa hit. Anaitwa Used Men Boxes. Mzee wa kupita na upepo wa watoto wa watu, nyimbo zako peke yako haziendi kazi kujifanya Yesu. Rayvanny kwanza umeharibu nyimbo ya mtoto wa watu. Anaitwa Moza. Sasa hizi ni comments kiukweli, sijui Rayvanny akikutana nazo labda anapata message gani ama anajisikiaje, kwa sababu mashabiki wengi ndio wanasikia hicho ndicho ambacho anakiongea kwenye page yake Instagram. Nimesoma tu chache, lakini kuna comments zaidi ya 1000. Ukitaka kujionea nenda mwenyewe katazame kwenye post ambayo ameshare akitangaza kutoka kwa remix hii ya wimbo wa Dayoo huu mwaka, na remix ipo kwenye YouTube channel ya kwake Rayvanny, kitu ambacho wengine wameona kama sio sawa kwa sababu inamnyima mapato Dayoo ambaye ndo mwenye wimbo, kwa sababu remix imewekwa kwenye YouTube channel ya Rayvanny, so hela zote ina maana zinaingia kwenye account za Vanny Boy, au vipi? Anyway, niambie kwenye sehemu ya comments, unakubaliana na hiki ambacho mashabiki wanamwambia Vanny Boy ama kwako una mtazamo gani? Swala la Rayvanny kuhusika kwenye ama kupenda kufanya remix ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri especially za wasanii wadogo, imekaaje kwako? Niambie hapo, lakini make sure kwamba umesubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.